Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MWK TV ambao unatufuatilia kupitia mtandao wa YouTube, bila shaka matumaini yangu upo salama salamini kabisa. Leo tumekutana kwa mara nyingine tena baada ya kuachana na Snake G wiki iliyopita. Leo niko na mwalikwa mwingine rasmi ambaye tutakwenda kuchonga naye mastori mawili matatu, hususan kwenye masuala ya kazi na mahusiano kama unavyojuaga. Bila shaka kama ndo mara kwanza unafuatilia kipindi changu, ndo ya kwanza kabisa, nikwambie tu kwamba hichi ni kipindi ambacho huwa tunaalika watu mbalimbali maarufu. Anaweza kuwa ni mwigizaji, msanii wa kuimba, mcheza mpira, mfanya siasa, yoyote yule, ili mradi tu awe maarufu. Tunakuwa tunaongelea maisha yake ya kazi na kuhusu mahusiano yake binafsi. Bila shaka, na kama pia ndio ya kwanza unafuatilia MWK TV, na kuomba kitu kimoja, subscribe, na tukimaliza kufanya kipindi chetu usisahau kucomment, like na ushare kwa wengine ili waweze kupata habari zetu kwa wakati. Mimi ni mtangazaji wako Lady Sapna ambaye nakuletea kipindi hichi. Pia nitoe shukrani za dhati kwa vijana mbalimbali ambao wanazidi kutusapoti kwa ajili ya kazi zetu ziendelee. Nikimwona huyu ambaye anaitwa Leandre toka Peace Music, ni kimoja kati ya vijana ambao wanasapoti kipindi hichi. Kama kinaruka hewani sasa hivi ni kwa ajili yake, sababu ni mmoja kati ya masupporters ambao tumepata kwa ajili ya vipindi vyetu mbalimbali na amejitokeza kusapoti kipindi chetu kwa sasa hivi. Asante sana mpenzi mtazamaji, kama unahitaji kutusapoti au unahitaji kusapoti kipindi chochote toka MWK, unaweza kufika ofisini tukaongea, unachagua kipindi ambacho wewe unachokihitaji unakisupport ili kipindi kifike mbali. Yeye Leandre alichagua kipindi hichi cha mahusiano, basi na wewe unaweza kuchagua kipindi ambacho unachokitaka ukakisupport, itakuwa ni vizuri zaidi. Bila shaka leo tutakuwa na nani? Leo tutakuwa na msanii wa maigizo. Kama unavyojua, huwa tunawaita kuimba, tunawaita wa MC wa maigizo mbalimbali, watu mbalimbali, watu mbalimbali. Lakini leo tutakuwa rasmi na msanii wa maigizo. Anaitwa nani? Anaitwa Sofrese aka Forever, anajiita Simba. Kwa nini? Tutajua. Basi mpenzi mtazamaji, kaa hapo hapo kwa dakika zangu 30 uweze kutusikiliza. Karibu.
Asante.
Mambo
Poa.
za nyumbani?
Salama.
Tuna utaratibu wa kuuliza swali. Tuulize habari ya mama mzima, habari ya mke wako mzima.
Wote wazima, mama, mke, wote wazima.
Wow, umeoa?
Sijaoa.
Mbona unasambia mke mzima?
Maana ni njia kila mwanaume atafikia kuoa. Kwa hiyo naitanguliza kusema kwamba yuko mzima, maana unajua yupo sehemu huko tayari.
Kama atakuwa anaumwa saa hii sasa unajuaje?
Mipango ya Mungu.
Asante. Tufahamu majina yako halisi. Mimi nazoea wanakuita Sofrese, wengine wanakuita Forever. Tuambie kwa majina halisi ambayo umezaliwa, baba na mama wanakuita nani?
Okay, mimi naitwa Eloba Sofrese Imata Vaime.
Okay.
Hayo ndio majina yangu. Majina yangu yote yanafuatiana majina ya wazee. Ila jina langu kabisa ni Eloba.
Sawa sawa. Kisha Forever ilikujaje?
Forever ni jina langu la maigizo na silo jina ambalo ni mimi mwenyewe nimejipatiaga. Un certain temps wajamaa tu wako na bwana wewe wanataka uite Forever. Nikawa hivyo tu.
Forever milele.
Mimi ndo nikarekea za Simba. Hao wananiambia ni milele sasa niwe Simba sasa. Maana Simba hata akufa anabaki tu kwa Simba.
Sawa sawa. Hata amekufa kimuona yuko pale lazima ukimbie.
Ni Simba tu.
Sawa. Kwa hiyo Forever ni aka tu ya kazi na hiyo Simba pia. Sawa sawa. Kabla tujauliza maswala yanayohusiana na kipindi chetu, tutauliza kwanza maswala ya kazi yako. Mimi nafahamu kwamba unafanya maswala ya uigizaji, unaigiza filamu na ndio wengi wamekufahamu kupitia masuala ya filamu. Tukiachana sasa na filamu, tuweke kwanza filamu pembeni. Ni kazi ipi ambayo wewe unajishughulisha nayo kwenye maisha ambayo sisi mashabiki, watazamaji, watangazaji tunakuwa tufahamu?
Okay. À part passion ya cinéma, mimi niko inspecteur.
Sawa.
Niko inspecteur mu service ya sécurité interne mu zone de défense.
Sawa sawa.
Ah, okay.
Kuhusu shule tuambie kidogo story hapa Uvira, umesomea wapi? Na kipindi unasoma ulikuwa unajishughulisha na kazi gani kabla hujahitimu shule kuanza kazi ambayo unaifanya sasa hivi?
À part masomo hakukuwa kazi nyingine ambayo nilikuwa nafanya. Nimesomea ku college Lila. After college Lila nikasomea college nani Institut Lubimbi kule juu Vilimani. Hizo ndo sehemu mbili ambazo nimesomeaga kipindi niko hapa Uvira.
Kwa ulikuwa na focus na shule, uliweka shule mbele kwanza kinyume na vingine vyote.
Kweli. Kipindi kile nikikumbuka nikiwa nikisoma sana, yani kusoma ndio kilikuwa kitu cha kwanza kabisa.
Nilikuwa ni kusoma. Japokuwa unaweza ukaenda huku na huku, unajua mwanaume lazima uji.
Ujikamue kimaisha.
Kwa hiyo ndio nilikuwa nikitoka kidogo najua shule iko pale.
Sawa sawa. Na baada ya shule ukawa unafanya masuala ya sanaa. Ilikuwaje ukaingia kwenye sanaa? Nini ilikusukuma sana? Kwa sababu sanaa ni vitu ambavyo unasoma mascript, kuna kudirect, kuna vitu vingi, afu kuna shule pia ambayo unahitaji usome baada ya kutoka shuleni. Ulikuwa vimudu vipi hivi vitu na nani alikusukuma sana uanze kufanya masuala ya sanaa?
Wakati niko mtoto, nilikuwa na miaka 10. Kuna movie moja hivi ambazo nilikuwa nikitizama sana. Afu nikikaa peke yangu nasema why na mimi nisifanye sinema? Umenipata? Alafu nikienda, maana mimi nilikuwa mwimbaji.
Okay. Wa kwaya?
Masuala ya kanisani, ha. Tukifika kule kulikuwa michezo ile ya kanisa ile, lazima niweke niwe pale. Nikiwa kwenye mchezo watu wanapenda. Wanajua. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vilizidi kunimotive de plus jusqu'à tel point que nikafikia kuingia kabisa kwenye masuala ya sinema.
Sawa sawa. Waimbaji wengi wa kwaya wao wanatokea kwa wasanii wa muziki. Why wewe haukujikita huko?
Yeah. Muziki nimeuimba. Kama kuna kipindi hapo Uvira umekuja kundi moja inaitwa wanasiasa Bemboys.
Ndio na nasikia.
Mimi ni mwanzilishi ile kundi.
Okay.
Mimi ndo nimeianzilisha, afu nikaenda kwenye masuala yangu ya nini ya masomo. Nilikuwa nikifanya sinema na nikifanya muziki.
Kumaanisha kwamba muziki ndio uliupenda sana kuliko, no, sorry, muziki haukuupenda sana kuliko nani, kuliko filamu.
Muziki naupenda na filamu naipenda. Maana hata sasa hivi naimba.
Sijasikia ngoma yako, sijakuona.
Unajua kuimba ni so kama nilivyokuja hapa nilikuwa niko studio.
Okay.
Yaani kuna mtu anaweza kaniita, bwana leo nitarekodi, naomba uje usikize nyimbo yangu. Nakuwa niko pale. Yaani muziki naupenda.
Kufanya sasa nyimbo yako special, unasema kwamba nyimbo yangu ndio inatambulishwa kama msanii wa kuimba.
Nyimbo zangu zipo lakini sizitambulishi kwa sababu sitaki niingie sana huko. Nikiingia huko kutambulisha nyimbo zangu itanibidi kabisa nirudi huko.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuzungumzie filamu Lubumbashi. Pindi ulipofika Lubumbashi kwenye masuala ya chuo, maana ndio alikupeleka kule. Tukasikia kwamba kuna kampuni fulani ambayo unafanya nayo masuala ya sanaa. Ilikuwaje ukajiingiza kwenye masuala ya sanaa kule na uko chuoni, na tunajua kwamba huko ndo nyumbani, ulitoka huko unaenda kule. Ilikuwaje, tupige story kidogo mpaka ukafikia kukutana na ile kampuni na saizi mmeishia wapi? Prosesi zenu.
Yeah. Kipindi niko Kalemi na ndo naelekea Lubumbashi. Maana ndo nilienda kule niko na esprit ya kuimba.
Okay. Ulienda kama msanii wa kuimba.
Nilipofika kule nikaanza mambo ya kuimba. Nilipoanza mambo ya kuimba niko studio tu. Pakaja mzee mmoja sasa, bwana wewe, wewe unaweza kuimba. Unajua Lubumbashi kule ukiimba muziki, ukiimba ukiongea Kiswahili cha huku, wao wanaita Swahili bora.
Wanakushangaa.
Hapo wanakuwa wanakushangaa. Sasa kipindi kile mimi wakinishangaa ndo mimi nazidisha sasa.
Sifa zinapanda.
Zinapanda. We Diamond nini na nini. Sasa mimi mambo ya Diamond hapa toka wapi? Kwa hiyo ilikuwa iko hivyo.
Okay.
Ndo nilipopata mzee mmoja akamwambia, bwana mimi na kundi la sinema nataka uje ujumuike na sisi.
Okay.
Na ndo ilikuwa kabisa njia ya mimi kuingia kwenye mambo ya sanaa.
Sawa sawa.
Nikatoka kwenye muziki.
Sawa.
Maana hata nilikuwa nikienda shule, ukienda auditoire hivyo, wenzako wanakuwa wananiambia bwana imba, vitu kama hivyo. Nakumbuka kuna siku niko naimba, prof akaingia. Alafu ile siku sikujisikia vizuri, maana ni swala ambalo limefika hata kwenye familia yangu.
Sawa sawa. Wakaonyesha kama unaleta usanii kwenye shule. Sawa sawa. Na sasa hivi process zako za filamu zikoje? Umeacha, upo mpaka leo, kazi zako zikoje?
Nilikuwa nasimamia nani kampuni ya Label ambao ni Mampala Film Production. Mule nilikuwa kama chef de suivi mu administration. Afu nikawa tena directeur artistique.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa niko natumika sana nyuma ya kamera. Kwa muda mrefu tu sana.
Okay.
Lakini nimeamua sasa hivi da, wacha kwanza nifungue kampuni yangu nitumikie kazi mwenyewe.
Sawa sawa. Kwa hivyo unajifanyia kazi yako mwenyewe binafsi?
Ya, nimefungua kampuni yangu.
Hapa Uvira?
Sio hapo Uvira, nimeifungua kampuni.
Sawa.
Ila siege yake sijasema hapa ni Uvira au Lubumbashi. Nimeshaifungua tayari.
Sawa sawa. Ishatuachia kazi yoyote tukatizame?
Ya, kazi ipo, muda si mrefu Maana ndo kazi ya kwanza kabisa ambayo itakuwa kule ni Mapenzi na Shule.
Okay.
Ni project ambayo ni court metrage, short film. Yeah.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, umemsikia ameuliza kila kitu, amekuwa wazi na tusubiri filamu imesha kwa YouTube.
Bado haijakuwa YouTube.
Sawa. Haijakuwa YouTube, na ikiwa YouTube tuitafute kwa jina gani?
Ikiwa YouTube tafute tu kwa jina la Sofrese Films Production.
Sawa.
Mapenzi na Shule utakuwa umeipata.
Asante. Mpenzi mtazamaji, tayari umeshamsikia, ni msanii wa filamu na ameshajieleza kwa uchache sana kuhusu maisha yake. Ni mwanafunzi, amesoma sana mambo kama hayo, na sasa hivi ameanza kujikita kwenye masuala ya filamu na kutengeneza kampuni yake. Filamu yake ikitoka tutawajulisha hapa hapa, maana tutamuita aje kujieleza kwamba filamu imeshaachiwa, upate jinsi gani na wewe pia utaenda kuitafuta umsupport, kwa sababu unapoingia mtandaoni mnakuwa mnawasupport sana vijana. Tukiachana masuala ya kazi, tuzungumzie kuhusu masuala ya mahusiano, sababu wasanii wengi mnapoitwa kwenye media mnakuwa mnazungumzia sana kazi zenu, tunakuwa hatujui mnakuwa mnapitia nini kwenye masuala ya mahusiano. Nikisema mahusiano, naona mapenzi. Ushakuwa mtu mzima, umekuwa mpaka leo umefika kimo hicho, ushakutana na vitu vingi, ushakutana na matukio kadha wa kadha ya kukufurahisha, ya kukuumiza. Labda ningependa nifahamu, ni swali ambalo napenda sana kufahamu kwa upande wa wanaume. Ni tukio gani kubwa sana ambalo ushawahi kupigwa kwenye maisha yako, hasa kwenye mahusiano, ambalo ulikaa chini mpaka nafsi ikakwambia Sofrese, mwisho kupenda leo? Ilikuwa ni tukio gani na short ilikuwaje?
Unajua masuala ya mapenzi kuna yale kuna zile story ukiwa unazihadisia zinazidi kupa nini? Zinazidi kupa kama hasira, kama nini tuseme, sawa. Kwa hiyo ndio maana wasitaki sana kuongelea mapase yangu mimi, situation ya mure sipendaki sana kuiongelea.
Tujue tu, mimi nataka nifahamu kwa sababu unajua unapoumizwa na kitu kuna watoto wanatizama. Unapigwa na tukio ambalo unamhadisia mtu anasema mimi hivi hivi, lakini mimi nishindwaga nifanye nini? Lakini anasikia wewe unasema wakati nilipitia hivyo nilichukuaga maamuzi haya. Inakuwa inamsaidia, maana inakuwa kama moja kati ya mafundisho. Inakuwa inamsaidia yule mtu naye kusema kumbe ningefanyaga hivi kama alivyofanya, ningejisaidia hivyo. Kwa hiyo inakuwa inamsaidia yule mtazamaji. Ndio maana sasa nikapenda kidogo tu, kadogo, yani nakwambia mavi ya zamani hayanuki. Kidogo. Tuambie ilikuwaje?
Ya, unajua mimi kuna mwanamke ambaye naweza kumpenda.
Sawa.
Kipindi tunapendana pendana, mimi kama bwana moja mbili tatu, unajua kwenye mapenzi lazima ujiweke wazi mwenzako apate kukuelewa. Yaani kujiweka wazi nikitaka nimaanishe najiweka wazi sur tous les plans. Sasa pindi nilivyojiweka wazi sur tous les plans, tukaja tukavurugana tu kwenye masuala ni ya dini.
Okay.
Kwa hiyo hapo ndo ulikuwa kabisa mwanzo wa mimi na wewe mpenzi wangu kuachana.
Okay.
Dini. Hicho ni kitu ambacho waga nikikaa chini kwamba yani dini tunaweza kumsababisha mtu na mwingine wasiendelee.
Utengane.
Yeah, kwa hiyo hiyo ni situation ya kwanza ambayo nimeweza kuipitia kwenye mapenzi.
Na wewe ulikuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye hampo naye dini sawa, hukujua kama mbeleni kutakuwa na tatizo?
Mimi nifikiri mapenzi, unajua mapenzi yana nguvu yake, sawa.
Sana.
Kwa mimi nilikuwa nikifikiria tu ni mapenzi, tutaongozwa sote na mapenzi.
Okay.
Sisi wanaume kwa vile sisi ndo tunaendaga kutoa mahali, kutoa posa, kufanya kila kitu kwa mwanamke, ndo tunataka mwanamke sisi atufate. Kwa mimi nilikuwa nafikiria itafikia hicho yeye mwanamke Itakuwa rahisi kwake yeye kunifuata.
Itakuwa rahisi kwa yule mwanamke.
Kwa bahati mbaya kwa hivyo.
Ndio.
Yeah, kwa bahati mbaya kwa hivyo kabisa.
Kwani sasa wewe kumfuata?
Mimi kumfuata ni mtihani.
Kwani ulihofia familia labda?
Si kwamba nilihofia familia, na mimi nipenda dini yangu.
Sawa.
Japo sisi sote ndio Mungu ni umoja, lakini katika dini kuna doctrine. Na ile doctrine yangu mimi naiheshimu.
Sawa.
Vile vile naye anaheshimu doctrine yake. Kweli hapo ndio ilikuwa changamoto ambayo tuliweza kupitia.
Changamoto. Kwa mkatengana na ameolewa yeye tayari?
Bado hajaolewa, bado yupo na tunakutana tu.
Sawa. Ushawahi kumtokea tena kumwambia labda kama anaweza kwa shabadilisha mind yake?
Bado hatujawahi kuongea kuhusu maswala.
Sawa. Kinyume na masuala ya dini, kitu kingine gani kilikupiga kichwani kikubwa au ilikuwa ni huyo tu?
Kitu kingine nipata kama mpenzi mwingine.
Okay.
Huyo ndo mpenzi ambaye nilifanyika mimi nitoke Lubumbashi nije huku kwa mara ya kwanza.
Sawa. Sawa.
Yaani tunapendana kila kitu, tunapanga kila kitu safi sana tu. Anaishi Baraka. Sasa wewe mwanamke nakuja tunakubaliana.
Akaniambia bwana moja mbili tatu, alikuwa anasoma darasa la 6.
Okay.
Bwana moja mbili tatu, wewe tupangilie tu namna gani kunioa nini. Akasema kwa c'est bon. Ça ne casse rien. Kwa hiyo mimi acha niende niongee na familia yangu. Alafu nije.
Sawa.
Familia yangu ije nayo pia vile vile.
Ndio.
Tukie tuangalie jinsi gani ya kuendelea na vitu vingine. Mimi nakuja huko kuongea na familia. Nampigia simu naambia bwana familia imeshakubali. Wanataka waje kwenu.
Process zenu sasa.
Yeye ananiambia bwana hapana, mimi nataka kwanza nisome nini, siko tayari kuolewa muda huu. Wewe tumekuja huko tumepanga. Siko tayari. Sasa katika wanawake kabisa kuna huyu yule wa kwanza wa dini na kuna huyu. Yaani japo kunaweza kuwa kuna mwanamke mwingine ambaye anaweza katokea, lakini hao ni wanawake ambao unajua katika mapenzi kuna wale wanawake ambao huwatoi akilini.
Ndio muhimu sana. Ulikuwa unaona ndio future watoto wangu.
Wanabaki. Yaani kikaa nao nikiishi napanga.
Ndio.
Ni kama hivyo.
Kwa hiyo mpaka leo ule ukafika na mwacha au kumvumilia amalize shule?
Nilimvumilia.
Okay.
So nakwambia ni story. Kwa hiyo mambo sitakagi sana kuiongelea.
Kwa alimaliza shule na akakusaliti.
alimaliza shule. Baada ya kumaliza shule akapata diploma yake. Alipata diploma ilikuwa niko Dar es Salaam.
Okay.
Nikampigia simu, bwana mimi nasikia mara tena kutoka unasemaje? Kaambia yeye imetoka lakini siko tayari tena kuolewa na wewe.
Bila sababu.
Bila sababu mimi natuma watu. Nimetumaga ndo ile nenda kamwambia Diamond mwenyewe.
Sawa sawa.
Namtuma mtu wa kwanza enda muoneshe, natuma wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, hadi mdogo wangu anaenda na anaongea naye hivi anakataa. Bwana mimi siko tayari tena kuolewa.
Hasemi sababu nini?
Anataka kusoma.
Sawa.
Ila na hata kusoma yenyewe hajasoma.
Hasomi. Yaani ameweza tu pale anakaa. Lakini anaweza kwamba anataka aendeleshe chuo.
Anataka endeleze chuo. Baada ya mimi nimeweza kujiransenye sana about yeye, ila nasikia kama ndo ameshaolewa.
Okay. Kwa inamaanisha kwamba anaweza kuwa alikuwa na mtu fulani ambaye ashamvuruga.
Alikuwa na mtu ndio, maana kuna wakati aliweza kuweka picha mwanaume mmoja kwenye status yake. Mimi akawa namuulizia bwana nani huyu? Unajua sio wanaume vile tena.
Wewe hivyo.
Akamwambia huyu moja mbili tatu kama anatafuna tafuna. Bwana niambie ukweli ni nani? Ah, huyu ni mtu wangu, nampenda. Kwa hiyo ndio kisa cha wewe moja mbili tatu. Sema, kilikuwa tu utanisamee sana, najua uliacha vitu vyako Lubumbashi kwa ajili yangu. Ila ndio hivyo tena. Huyo ndo amechukua nafasi yako ya kuitwa baba familia. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Ya uzuka mforce mapenzi ndio hivyo. Na mpaka hapo je, ushakutana na mwingine ambaye tena mshaidiana au ulifika naweka kando masuala kuoa? Sasa unajifocus na mambo mengine.
Swala kuoa liko pale pale. Swala kuoa liko pale pale, unajua mimi na familia yangu mbona nipenda sana.
Ndio.
Na wananisupportigi sana kwa kila jambo.
Okay.
Wao wanajua kabisa natakiwa nioe. Sasa kuna mwanamke ambaye sitaki niongelea masuala hapo kwenye mtandao.
Kwa nini jamani? Si unakuwa unamficha jina, tunakuwa tumjui.
Simfichi, kuna siku ambayo nitakuja naye.
Sawa.
Nitakuja naye aongee japo tu neno fulani.
Tumfahamu wifi.
Inakuwaje tu kutana na mimi na niweze.
Sawa sawa. Kwa hiyo hakuna zile ile mama za dini hivi na vile, mpo dini sawa, mpo dini moja.
Ya, kule tuko sawa.
Sawa.
Kule tuko sawa japokuwa changamoto za mapenzi unajua Ni kawaida.
tu. Kawaida. Haujawahi kukutana na matatizo kwenye mahusiano ya kwamba kwa kuwa wewe ni msanii unafanya sanaa ukakutana na mwanamke ambaye labda akawa hataki kazi yako, akakuwa anakuendesha mwivu, ikasababisha mpaka muachane labda kupitia kazi yako ya sanaa?
Ndio huyu sasa ndio anakuambia kuna changamoto. Changamoto ziko pale.
Sawa.
Maana kwenye hii mapenzi na shule niko na principal ambaye ni mwanamke. Kidogo kuna utata hapo.
Sawa.
Kuna utata.
Kwa hiyo haelewi kazi yako.
Kazi yangu anielewa, anajua kwamba mimi nafanya sinema. Sawa. Lakini haniamini kama kweli naweza kufanya sinema bila kupendana na mwanamke.
Sawa.
Yaani kama uaminifu ndio umekosa hapo.
Kwa nahisi kwamba unayofanya kwenye movie labda inaweza kuwa kweli.
Labda inaweza kuwa kweli. Sasa yani sijui anapofikiria aliponipenda mimi, pengine ndo wengine wananipenda hivyo hivyo. Kwa hiyo ndo shida ambayo naiona kwake.
Ushawahi kukaa naye chini ukamuelewesha lakini bado haamini.
Hataki kuelewa.
Why you see na mtu kwenye mahusiano ambaye anaelewa thamani ya ile kazi wala akawa ni msanii kama wewe?
Asemaje?
Kwa nini usiwe na mwanamke ambaye ni msanii kama wewe?
Si ndio huyo msanii wa kwanza ambaye niwezeka kumpata huyo mwanamke ambaye tuliweza kuvuga naye kwa mambo ya dini. Yeye alikuwa ni msanii kama mimi.
Kama wewe. Sawa.
Alafu hata kipindi hiki nilikuwa niko naye pengine kama niko mbali sana. Lakini ikawa hivyo tu.
Sawa sawa. Ila huyu uko naye ndo mimi ningetamani umtafute tena msanii kwa sababu wasanii sijui kwa nini mnakuwa hamuoani nyinyi kwa nini. Kuna mdada fulani waifanya naye kipindi akanambia nyie wasanii mnawapenda kipindi hamuwaoi, mnakaa kwenye mahusiano kwa ajili ya kujiridhisha. Ukitaka kuoa unamtafuta mwanamke ambaye sio msanii. Why? Inakuwa na ukweli ndani yake.
Hapana, mimi kwa upande wangu siwezi nikasema kama ina ukweli ndani yake kwa sababu ya unajua mapenzi ni kitu ambacho kiko automatic. Kupenda na kuna kutamani.
Ndio.
Si kwamba tunakataa kuoa, si mimi nataka nimuoe na ni msanii mwenzangu, lakini kwa bahati mbaya tu ikawa iko hivyo.
Msanii. Mkawa mkaelewana ndio.
Maana mimi nafikiri nikioa msanii mwenzangu, hata tuko ndani ya bwana, nataka tufanye kazi fulani hivi, fanya hiki hiki hiki, yeshaelewa tayari.
Ndio, nielewa.
Umeona? Anakuwa na hata kama anaandika story, naweza nikakuta madam, njoo kwanza utizame hapa.
Ndio.
Umenipata? Kwa hiyo mimi hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nikitarget sana. Sasa mimi siwezi nikajiweka kwa nafasi ya wasanii wengine, maana kila msanii ana vision ya kwake ambayo ana target. Sawa? Mimi katika vision yangu mimi najuaga nikipata mwanamke ambaye anaelewa kazi naifanya, hata ni msanii katika mambo ya swala ya masinema, najua ataniongoza zaidi. Yeah. Sasa si
Nipo moyo sasa hivi umeenda kumwangukia mtu ambaye ndio hivyo tena, huna sure.
sina sure, na ndio maana nataka ni muexerce de façon que pengine atakuja kuingia kwenye maa yangu. Hapo ndo kuna utata, ndo nimekwambia. Kuna utata.
Ushawahi kumwangalia labda na kipaji fulani ambako siku moja unaweza kumshawishi naye akaja huku?
Kwa hiyo yeye ni mwimbaji.
Sawa. Wa gospel?
Ni mwimbaji gospel, yes. Kwa yale masaa kusema eti sisi wasanii hatutaki kuoa wasanii wenzetu, ina depend na mtu peke yake. Yeah. Siwezi nikasema eti watu wetu ndo wako hivyo, wasanii wote wako hivyo, hapana.
Na shutuma ambazo mnakuwa mnapewa hususan ma directors kusema kwamba ili wanawake wapate casting lazima uwe naye kwenye mahusiano, ufanye naye mapenzi ndo hawezi kupata nafasi ya kupata casting. Uliwahi kupitia hilo swala la wewe, labda tuseme ujanani, kipindi hicho unakuwa wahi kupitia hizo vitu na wewe kana katoto kazuri haka ili nikapate nikamwambia nitakapa uactrice nikapiga afu baadaye ni uliwahi kupitia?
Ya, ndio maana nimesema katika mapenzi kuna kupenda na kuna kutamani. Katika kazi yote ile, hata yuko katika ofisi zetu za serikali, kukiwepo mwanaume na mwanamke, masuala ya mapenzi hayakosi. Hata mwanamke yuko na mume wake nyumbani, lakini huku utakuta na mpenzi wake kazini. Hayo mambo yapo tu, sio eti kwa mambo ya sinema, yapo sehemu yote. Mwanamume na mwanamke wanakutana, lakini inategemeana tu na wewe ndani mwako uko vipi.
Ndio maana nimeuliza wewe uliwahi kufanya huyo mchezo? Unajua ukishataka ngono kwake ili umpe uactrice pale unakuwa umpende umemtamani. Je, na wewe hali ilikutokea kipindi upo director?
Mimi kufanya ule mchezo wa kutamani, hapana.
Pita naye kwanza.
Mimi naheshimu kazi, sawa
Mbona sisi tumeyasikia hayo sana kutoka kwako.
kweli.
Ndio maana nikataka leo uje utuambie kama ni kweli au vipi.
Unajua mambo kusikia sikia
Ila uliwahi kutoka na wasanii wenzako?
wasanii wenzangu ndio ya
Wewe director tena si ni kama mkufunzi vipi mahusiano?
ndio maana nimesema kwenye masuala mwanamke na mwanaume kukutana kuna mapenzi, sawa. Nimeshakutana na kupendana na msanii, sawa, na mimi ndo mwalimu wake, ndio isha kutokea na ipo, umenielewa.
Na wewe ndo mwalimu wake.
Lakini sio eti napendana naye kwa sababu unataka ufanye hiki ucheze hapa njoo tufanye na wewe hichi, hapana. Kwanza kuna mahusiano, kuna kupendana. Yeye amekubali kabisa kwa hiari yake, mimi nakupenda. Sio rushwa eti bwana ukitaka kufanya hiki nataka unipe hiki ili nikupe hichi, hapana. Kwa hiyo kuna mapenzi. Yani hata yeye aishi kufanya kazi ya sinema, maana kuna yule ambaye tulipendana naye akaacha sinema, ila mapenzi akaendelea tu. Umeona?
Ulikuwa unapitia changamoto gani sasa kutoka na mwanafunzi wako? Kuna changamoto ulikuwa unakutana nayo?
Umeona? Kwanza mimi nikiwa nikiongoza, kama niko naongoza na kama wewe ni mpenzi wangu, mbona utashangaa? Maana mimi nakuweka kama watu wengine tu.
Uko pale fanya kazi kama watu wengine, ukikosea bwana umekosea. Fanya hiki nachokitaka mimi.
Wanawake tunakuwa na zile mimi ndo bibi ya kiongozi, mimi ndo hivyo. Hakukuwa na matashtiti fulani ambayo alikuwa anapitisha ambayo wewe unahisi kwani nimtongoza alishakuwa nampenda sasa unaona kama anataka kuniharibia kazi.
So mwana hata wewe leo nikupende. Sasa tunafanya kazi moja, mimi nitakwambia bwana ni hiki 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 hiki. Usipofuata yani hatuwezi tukaendelea. Kwa hiyo kama utakuwa tayari tuendelee kwenye mahusiano, kama upo tayari hapana.
Ni mwanamke wa aina gani ambaye kwenye maisha yako huwezi ukadate naye?
Mwongo.
Okay.
Yaani mwanamke wote mwongo simpendi. Yes.
Unakuwa unaangalia muonekano kwa kutaka kumfuata mwanamke.
Yeah, muonekano kweli naangalia muonekano. Kwani siangalie muonekano?
Mbona kuna wale wanasema mimi nafuata tu mwanamke mwenye akili timamu anayejielewa basi. Unaangalia muonekano. Mwanamke wa muonekano gani huwezi ukampenda?
Kwanza mwanamke ambaye ana shepo.
Okay.
Unajua katika maisha lazima kumpenda mtu ambaye kwenye mwili wake kuna kitu ambacho kinachokuvutia kwanza ukimuona.
Ndio.
Yaani hata kama umekasirika aje ndio tu na ukimuona tu kile kitu ukikiona tu basi unakuwa relax. Kwa hiyo mimi hiyo shape nikiona yani hata mama yani hata kama umenifanya nini.
Kwa hiyo unavutiwa na wanawake wenye shape.
Navutiwa hiyo.
Ukiwa kimbaombao, kwa Sofrese upita tu.
Hapana, kimbao mbao. Hata ukiangalia kweli kimbao mbao hapana, haipo hiyo.
Sawa. Ni mwanamke wa tabia gani ambaye huwezi kuwa naye? Ushasema muongo, kitu kingine? Tunaenda kwenye masuala ya tabia tukiacha muonekano.
Ya, nikiongelea mwongo, mwongo ina englobe mambo mengi sana.
Vitu vyote.
Ya, ina englobe infidelité, confiance nini, vitu kama hivyo. Yaani mwongo tu, mwanamke tu mwongo. Mimi naye tujengi.
Sawa. Kala gani unaitaka?
Kama chocolate hivi eh?
White.
Chocolate kama hivyo tu.
Si black sana.
Hapana, au wanawake ambao wako weupe sana au weusi sana wana matatizo yao. Mwanamke mweusi sana matatizo yake, mwanamke mweupe sana matatizo yake. Kwa hiyo siendi sana chini na sipandi sana juu, nabaki katikati.
No, wengi sana. Unakaa kati kwa kati. Sawa. Umesoma sana. Kwa kutaka kuoa unaangalia level ya mwanamke alisoma sana, amesoma kidogo au hajasoma, naye unatoka naye.
Ya, unajua sisi kule kwenye ku universite tunakutana wanawake na wanaume na kunapita mambo mengi sana. Ndio wanasema mwanamke peke yake ndo anajichunga au mwanaume peke yake ndo anajichunga. Sasa kwa yale ambao sisi tumeyapitia kuyaona huko, tumeyaishi na wadada zetu kule.
Mmeyaishi.
Hiyo haiwezi ukanisukuma. Bora nje kutafuta mtoto mtoto huku, mi ni mpange, maana wale wameshapangika tayari.
Sawa. Sawa.
Unajua mkebuka anaukunja, sio unasema wanaukunja bado uko mbichi.
Samaki unaikunja kadi mbichi.
Aha, sasa wale tayari wameshakunja.
Kwa unataka mwanafunzi ambaye binti ambaye labda amepata tu diploma, hajafika chuo kikuu.
Yani upate hata diploma. Yani wewe tu umesoma hata certificate umeipata, umefika unajua kuandika jina lako, nini moja mbili tatu hapo tunaenda.
Unajua tu kuandika. Sawa.
Lakini uwe na akili, ujue nataka nini, nataka nifanye nini kwenye maisha yangu. Basi.
Kutafuta maisha.
Basi unajua siku hizi ni kutafuta maisha tu. Mwanamke aje, wewe uje mchange akili yenu sehemu moja, mfanye kitu kikubwa.
Sawa, ndo nitaka kwenda hapo kwamba wewe ni mwanaume aina gani? Ni mwanaume wa kuleta ndani mwanamke ale au ni mwanaume wa tutafute wote?
Mimi ni mwanaume wa kuleta kwanza, kwa sababu kuleta kwanza ndio responsibility zangu mimi kama mwanaume. Mwanamke ni kusupport kile anachokileta.
Sawa.
Umeona? Na kuna ule mwanamke utampatia 100,000 francs congolais saa hizi. Sawa? Ikifika kesho anakwambia bwana imeisha. Sasa imeishaje? Sasa nimenunua, unaona kope, umeniweka sijui kope, umefanya nini? Kwa hiyo sasa mimi imeisha.
Makorokosho mengi.
Huyo hana chochote, hana faida yoyote.
Chuma ulete.
Unipata? Lakini yule mwanamke hata umempatia 100,000, unaona ka semene kanaisha. Umeona? Akuombi chumvi, akuombi sijui sabuni.
Nataka mwanamke ambaye anajua kulinda matumizi.
Voilà, gestion ya lari ile ndo kila mwanaume anataka yeye.
Ndio.
Kwa mimi nataka sana hiyo.
Okay. Mpenzi mtazamaji, tumemsikiliza anavyoongea masuala yake na amesema mambo ambayo alishapitia kwenye mahusiano. Katuambia kwamba tayari amependa lakini anatendwa. Yeye anaonyesha hujawahi kumtenda mtu wewe, hujawahi kumpenda mtu hajawahi kukupenda wewe, wewe tu mkweli. Kweli kuna mtu aliyewahi kunipenda lakini nami nikamuumiza.
Ya, ni kweli mimi nishawahi kuumiza tena wengi tu.
Wengi kabisa, sababu ya mimi nikipenda napendwa.
Okay.
Sasa nikipenda si mimi napana moyo wangu.
Ndio.
Nasema bwana mimi nabaki na wewe. Sasa nikibaki na wewe kunakuja mwingine huku sasa anaanza kutaka mahusiano. Umeona? Na mimi kukataa mtu sijisikiagi vizuri. Na kukaribisha karibu. Ila nakuweka kwenye prinsipe zangu mimi. Sawa? 1 2 3 umekuja nina mtu. Bwana mimi najua kama una mtu nataka 1 2 3 tuishi. Umeona? Hapo ndo kunakuja kumtenda. Yeye akija yuko vizuri. Na yale ambayo nayataka mimi nayakuta kwake. Huyu huku mimi namuacha.
Sawa sawa. Akipambana kusema kwamba mimi acha niingie kwenye vita.
Yeah.
Sawa.
Akipambana kabisa na nikimsikia vizuri kabisa huko kwenye mantiki zangu. Naacha huyu ambaye ana faida.
Kwa hiyo wewe hauko fidel tuseme hivyo, sababu unamchiti mpenzi wako. Kwa hiyo yule mtu anaweza kuja kukufuata hivyo ukamuonesha tu kwamba mimi nina mtu, siwezi kuwa kwenye mahusiano. Wewe unamchiti kwa sababu hata ukisikia kwamba yule mpenzi wako ana mwanaume mwingine naye anamdanganya, sidhani kama wewe utapenda. Why umfanyie?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Ni kwamba sisi wanaume ni tofauti na wanawake. Umeona? Maana mimi nikiwa na mwanaume pale, nikiwa na mwanamke pale pale pale, nikiwa na wanawake hata watatu, sawa? Wataniita nani?
Kawaida tu.
Katika misemo ya siku hizi mwanaume tukishakuta na bashiria hata wakatru. Wanamuita nani?
Wanahitaji nyinyi ndio mnajua misemo yenu ya mjini.
Mwe mnatuitagaje?
Hamna, sijui.
Wewe ukiwa na mpenzi wako sawa, mwanaume wako ana wanawake anakuchanga, wewe unamhitaji?
Mimi sijawahi kutana na mwanaume wa hivyo, ndio maana sijui namuhitaji.
Sasa poa. Wanakuita wanavyotaka kukuita, sawa. Yule garçon aventurier, umeona?
Okay.
Yuko na huyu na huyu na huyu na huyu, umeona? Sasa mimi ni kama mwanaume, umenipata?
Okay.
Nimesema ni kama mwanaume, yaani mwanaume wote ambaye yuko vizuri anapenda. Sasa si kwamba niko infidel kwa sababu kuna zile dini ambazo zinaruhusu mwanaume kuoa wanawake wawili, watatu, wanne.
Sawa. Lakini zina masharti.
Zina masharti ndio. Na yale masharti na mimi nayajua, lakini napenda. Ndio maana nimesema kuna ile kupenda. Yaani mimi nikipenda, wewe usiniite mimi niko infidel kwa sababu mimi nimependa, hapana.
Wewe ngoja kwanza. Zile dini unakuwa umeoa kwanza mke, ukitaka kuoa yule mke wako ameridhia kwamba wewe uoe. Sasa wewe uko na mimi kimahusiano kwa mfano, bado tunapendana, haujatoa hata 10, ujikute hata nyumbani hawajakufahamu. Bado ndo tunatengeneza mahusiano. Huku nyuma kuna mdada kakupenda, unampa tena nafasi. Huoni kama ni kunitendea haki? Kwa sababu kwa yule dada anaweza kaja na spidi akanishinda na akakuchukua. Tayari utakuwa umeninyang'anya haki kwa sababu labda vile vitu ambavyo wewe uliviona kwa ambavyo mimi sina, kama unanipenda why usiniambie nivifanye?
Ndio maana nimekuambia ukiumizwa, sawa, unatengeneza kitu. Yaani katika maisha pale tunapoumia, furaha yetu inazidi kupungua. Umeona? Yaani hata paje mtu akufurahishe aje, akikufurahisha unakumbuka mtu fulani. Umenipata? Ukimkumbuka tu kuna mengi uliowapitia. Umeona? Kwa hiyo furaha inazidi na inapungua. Sasa mimi sitaki nimuumize mtu, hichi kitu nimeshakiongea. Waga sitaki kabisa kumuumiza mtu. Ukija mimi nakwambia principles zangu mimi ziko hivi bwana. 1 2 3 4 5 6. Upo twende, au upo baki.
Ikitokea sasa mimi naenda na lakini mimi ni binadamu ujue. Kama niliteleza, why usiniite, uniweke chini 1 2 3 kuliko kuanza kumchukua yule ambaye alikuja labda ananishinda mimi.
Kwanza nikimchukua yule sikwambii kama kuna mwanamke. Hapana.
Ndio maana nasema umenisaliti.
Si ndio sikia sasa? Mimi sikwambii kama nina mwanamke, lakini najua kuna mwanamke huko anadai nimpende tuwe naye kwenye mahusiano. Yaani nishamwagia zile principles zangu. Ananiambia bwana sasa mimi niko tayari, mimi nitaweza kuishi na wewe japokuwa hivi na hivi na hivi, mimi niko tayari sawa. Mimi huko kwangu mimi najua faiblesse za mpenzi wangu ni hii ni. Unajua katika maisha lazima kuanza kujua faiblesse ya mtu kwa wapi.
Yeah.
Sawa, najua mke wangu mpenzi wangu faiblesse yake ni hii ni hii. Yaani nimeshaongea sana kwenye faiblesse, hataki kubadilika. Yani yeye ndo yeye. Sasa ngoja kuta hii faiblesse yako wewe huku ni kote 4 nachukua kule.
Okay.
Na ile kotefu kama ina faida yoyote kwangu, nachukua kule. Ndio hivyo.
Kwa kama nakuelewa ni kama utakuwa umeshamshauri sana, Habadiliki.
Sana. Ndio.
Sawa. Utakuwa unafanya hivyo Tokyo kwenye ndoa?
Hata kwenye ndoa. Kama naifanya huko kwenye mahusiano, yeye anataka yote yaishie huko. Anakuja kwenye ndoa ameshajua tayari. Unajua wanawake wengi sasa hivi wanapurukupikia kuoa, ha? Wana precipitate sana kuingia kwenye ndoa. Kwa sababu ya nini? Aitiwe mke, atoke nyumbani kwao. Umenipata? Lakini amjui kabisa yule mwanaume yuko vipi. Je, kweli ndo mwanaume wangu? Nachokitaka mimi ndo nachokitaka yeye. Sasa wewe ukiingia kwenye hiyo ndoa unakuta mwaka mmoja, mwaka miwili mnaachana. Ndio maana mimi nakuwa nafanya mambo yangu yote kwenye mahusiano.
Endapo ikitokea unajua wanawake nao wana mambo mengi. Yuko mtu yuko tayari kabisa umkanyagia hata kichwani, afanye unavyotaka ili mradi tu akupate. Ila kisha kwa kwenye ndoa kuna makucha fulani hivi ambayo yanakuwa yanaibuka. Utachukua maamuzi gani? Ndio utamtafuta mwingine au utamvumilia tu sababu ashakuwa mke wako?
Wanawake wengi wako hivyo. Yaani hata na wewe nitakushauri kama uko hivyo. Yaani kama wewe utakuwa uko hivyo lazima kuache, umeona? Yaani katika maisha lazima kuacha unafiki. Unafiki sio kitu kizuri. Umenipata? Yaani unafiki ni mchawi. Wewe mwanamke ambaye anayekuonesha eti bwana mimi anashuka sana nini, ukimwambia tayari ameshafanya, ila akiolewa tu Huyo ni mnafiki, huyo ni mchawi, na Biblia hata vitabu vyote vya maandiko vinakataa kabisa kuishi na mchawi.
anabadilika. Sawa.
Huwa anamfukuza mara moja.
Unaachana naye. Umeshawahi kufumaniwa miguu minne?
Kufumaniwa bado, unajua.
Mjanja sana.
Hapana, lazima kujiheshimu. Yaani katika maisha lazima kujiheshimu kwenye vitu fulani hivi. Jiheshimu kwanza kwenye sex. Ukijiheshimu kwenye sex wengi watakuheshimu.
Ushawahi kumfumania wewe mwanamke lakini?
Bado sijawahi. Miguu minne?
Kabisa unamkuta juu juu. Au basi wamemaliza?
Bado.
Hujawahi. Kwa mwezi au kwa mwezi, kwa mwaka unafanya tuite tendo la ndoa kwa sababu ndio inazoeleka mara ngapi? Au tuite ngono kwa sababu haijakuwa ndoa. Unafanya mara ngapi kwa mwezi?
Ya swali lako bwana wewe. Ukweli ni kwamba mimi kwanza napenda sex.
Okay.
Sawa. Ndio maana naipenda alafu niwekea discipline. Umenipata? Na ndio maana hakuna kitu kizuri kama hicho. Ndio maana kinatufanya sisi tupende. Kwa hiyo kikija lazima kitendewe haki.
Nataka nijue kwa mwezi unafanya mara ngapi?
Si ndio nasema mimi naweza nikitaka kwa mwezi. Ninaweza kataka kwa mwezi nifanye hata mara 5, mara 6, mara 7, lakini inafuatiana mtu mwenyewe ambaye niko naye. Je, nikiwa na haja naye atakuwa tayari?
Kikawaida tuongelee kikawaida na mimi tu kikawaida. Kivyako wewe anaweza kuwa yule yuko tayari, ila wewe kivyako, nafsi yako, mwili wako wewe nakutuma ufanye mara ngapi kwa mwezi? Kabla hujatuma demand kule itakubaliwa itakataliwa, lakini wewe binafsi unakuwa ushawahi kukaa unajipima unaona kwa mara ngapi kwa mwezi?
Kwa mara ngapi kwa mwezi? Nikijipima mimi hata kila siku. Kwa sababu mimi ni mwanaume ambaye najiamini niko vipi, sawa? Yaani kwa siku naweza nikajisikia najisikia ama mwanamke, lakini hayupo. Hiyo siku imepita. Umeona? Lakini akiwa yupo, si nitakuwa nimefanya tayari.
Naye.
Tayari.
Sawa. Na unaweza kukaa mara ngapi haushiriki?
Nikisema sasa mimi niweke discipline hata mwaka.
Unaweza? Serious?
Kweli.
Mbona unasema kwa wanaume ni ngumu?
Si ndio nimesema mimi ni kitu ambacho nachokipenda na kusema kwenye jambo la Nikiamua, umeona?
kwa kiamua.
Ndio nasema kwenye mambo ya sex lazima kuweka discipline. Ukiamua unaamua. Sawa, ukiweka discipline unaweka discipline.
Unaweza kwa kudate na binti bikra na anakuambia mimi naweza kulala na wewe mpaka tufunge ndoa. Anaweza kuwa ni bikra au si bikra, ila hataki tu mseksi kabla ya ndoa. Unaweza kuishi naye afu mna miaka hata mitatu minne mbeleni kabla mje kuoana. Na mnakutana on time. Utavumilia?
Unajua mimi nikikuvulia nguo yangu hapa na kovu hapa ya bikra huyo. Sawa. Mimi nataka hataki. Mimi nataka mpaka hivi. Sasa kipindi mimi nachokitaka, mimi nataka nifanye hichi kitu. Yeye ananiambia bwana mpaka siku utakuja kunioa. Sasa naangalia nilipo mimi.
Bado sana kwa kuoa.
bado Sana umeona. Sasa sisi nataka ni force akaniuma meno hapa. Mpaka leo inakuwa niko na ile kovu ipo akaniumiza.
Imebaki.
Na mimi nikampiga sana siku ile.
Uchungu wa maumivu ya meno na
Nikampiga sana na nikahitimisha kitu changu ambacho nilikuwa nakitaka mimi.
Ulifanya lakini.
Kabisa.
Sasa ikawaje ukamwacha tu hivyo mtoto wa watu?
Yeye ndo akaniacha.
Okay. Siku hiyo hiyo.
Yeye akaniacha alivyoenda nyumbani kwangu, kama bwana mimi nawe basi nani. Sawa, yani akajaribu tena kwenda ona mimi ndo kwangu kukaja mapenzi sasa.
Ulikuwa na nia kabisa ukae naye.
Umeona? Nikae naye. Sasa baada ya pale yeye akawa nipendi tena. Miaka 5 baadaye sasa ndo anarudi. Anarudi anataka sasa tuwe. Sasa tayari nimeshakuwa kwenye mambo mengi.
Ukaona na Sio mambo mengi, uliona nilikuwa nishafungua kwa shapita wengi nirudi tena.
Hapana. Kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi natafuta ni mantiki kwa mwanamke. Sasa yeye yuko chini sana.
Sawa. Kwa lakini ilikutokea kwa hiyo huwezi ukavumilia kuishi na mwanamke ambaye atakwambia tukae bila kusex miaka 3.
Sasa tunakaaje?
Unakaaje ndo nini? Si unakaa ndo mnavumilia na jamani.
Miaka hamna bwana, miaka 3. Mimi nimeshakwambia hivi, mimi kwa mwezi sawa, niko je suis capable ya kufanya seksi kila siku. Umeona?
Nimeelewa. Msada umekutana na mtu umempenda lakini kuseksi hataki mpaka muoane. Sababu kuna mabinti wengine wana imani ya kwamba nikisha sex na mwanaume ananiacha. Tuna bado kama sisi, mimi hapa bado nina zile imani kwamba mwanamume ukisha sex naye ana uwezo wa kukuacha. Yani unakuwa unajihisi kwamba labda huyu jamani kishampa tu hata niona malaya fulani hivi asinioi tena.
Okay.
Na tunaona ndio tabia zangu nakuwa na bana ile kitu. Sasa wewe unaweza kuvumilia?
Mimi siwezi kuvumilia kwa sababu kama wewe ni mwanamke ambaye unataka nioe, lazima nikujue.
Umpime.
So eti nikupime, nikujue sawa, kwa sababu isije katokea siku nimesha kuoa nije kujutia kitu fulani. Umeona? Yaani nilivyokuwa navitarajia kutoka kwako sivipati, natoka nje tayari. Umeona? Kwa hiyo lazima nikujue na wewe unijue. Umenipata?
Ndio.
Ndio kutakuja connection.
Okay.
Sasa kama sija
Kwa ukikutana na waivo naambia ah, mama samahani.
kweli.
Na hauwezi kuwa naye kwa kweli kumdanganya sawa nimekubali, afu ukawa na mchiti ile ya kutafuta mtu ambaye utakwenda kujiridhisha naye.
Nakubaliaje?
Unakubali, uko tayari kuishi na mimi miaka 3 bila kusex. Lakini ukiwa na zile haja unamtafuta msaidizi. Sababu unahofia kunipoteza.
Ya, lazima no, lazima mimi nijue hata kama nikikuoa, sawa. Je, kweli sex utakuja utanipa? Utakuwa unanipa navyotaka mimi? Umenipata?
Ndio.
Kwa sababu ndo hapo sijui, yani sikujui unataka nini sana.
Okay. Unajua shida yangu ni labda naumwa.
Yaani sijui. Yaani sawa nikuvumilia sawa, wewe unanipatia go ahead. Nenda huko nje fanya, ila mimi tu nasubiria ndoa.
Mimi
Sawa, nakaa nafanya hivyo. Sawa. Sasa wakati mimi nakuoa inakuwa leo tunafanya sawa, kesho nimechoka.
Mwezi.
Mwezi. Ndio hivi tena. Umeona, kwa hiyo nitakuwa sijitendei haki. Ndio maana lazima nikujue na wewe unijue.
Asante mpenzi mtazamaji, tumalize maana muda ndo muda tena. Tunatamani sana kupiga mastori mengi sana kuhusu mahusiano, lakini muda wetu naona kuwa unatupa mkono. Sofrese, tunashukuru kwa kusema umefika, lakini kabla hatujakuaga, huwa tunatoa dakika 1.5 kwa ajili ya wewe kuongea na mashabiki zako ambao wanakuangalia kuhusu masuala yako ya kazi.
Asante.
Kama una lolote utawaomba, utawaambia kuhusu masuala yako ya kazi. Kamera iko mbele. Kazi kwako.
Asante sana ndugu zangu mashabiki ambao wako, ambao watakwenda kunisapoti kwenye kazi yangu ambayo najua hapa Uvira mashabiki naweza nikasema sijawa nao kwa sababu hamna kazi ambayo umesha kuiona kutoka kwangu. Kwa hiyo endapo kazi yangu hii inatoka ya kampuni yangu ambayo nimekwenda kuifungua, mkiitizama hiyo kazi, mkiipenda, naombeni sana correction zenu, kwa commentary zenu, bwana, sisi tumeona kazi yako, lakini ongeza hichi, punguza hichi, ili mradi nifanye kile ambacho mnachokitaka ninyi. Maana mimi nataka sana kusikia mashabiki mnataka nini. Kwa hiyo mashabiki wangu mimi ni wale wapenzi wa sinema, wale ambao mnapenda sinema. Kwa hiyo sinema ambayo mimi nawaletea ni naamini mtaipenda. Hivyo naombeni sana mnisubirie nitoe ni inaugure kampuni yangu, muone kazi, halafu munisapoti, mutoe commentaire de façon que tufanye kazi nzuri nzuri ambazo mtazidi kuzipenda.
Okay, hao ni marafiki wa Uvira, lakini nimesema mashabiki zako kwa sababu nilijua MWK TV iko online na kila mtu anaiangalia. Kwa hiyo Uvira unaweza kuwa hujapata kwa sababu ndio unakuja, lakini kuna wale wako Lubumbashi wameshaona kazi zako na wako nje. Ndio maana nikasema ongea na mashabiki zako na wao Wamekuelewa. Kwa ombi kubwa ni kwamba wafuatilie kazi zako.
Wafuate kwa sababu hata Natumia Eloba Sofrese Baime, hiyo ni Facebook.
Mitandao ya kijamii unatumia majina gani?
Natumia TikTok Sofrese Baime, Gmail Eloba Sofrese Mata, na Instagram natumia Sofrese Baime.
Kwa nini majina ulitofautisha kidogo?
Ni jina moja tu.
Ni jina moja?
Yes.
Okay. Asante sana mpenzi mtazamaji wa MWK TV. Shukrani za dhati zikufikie popote pale. Tunamaliza kama hivi. Kama kundi linakuhitaji kufanya nawe kazi, kuna sharti lolote? Unaweza Hauna masharti.
Sina masharti mimi. Yaani hata kama kundi ipo wanataka kufanya kazi na mimi, waje tufanye kazi.
Asante.
Yes. Mimi sinataka wanisapoti, kwa na mimi sisapoti.
Vizuri.
Okay.
Ongea chochote na mashabiki zako kwa dakika 1.5 wanakusikiliza.
Kitu ambacho nitaambia mashabiki hao, kwanza naambia ni mashabiki wa sinema, kwa sababu wewe kama unapenda sinema na kazi ambayo utakwenda kuitoa ni sinema vile vile utaisapoti. Uvira sijawa na shabiki kwa sababu hamna kazi yoyote ambayo mshawahi kuiona kutoka kwa Sofrese. Hivyo nikifungua kampuni yangu, nikitoa, nikifanyia lancement officiel, basi kuna kazi ya kwanza ambayo mtakwenda kuiona, na waombeni sana muisapoti. Muisapoti kwa jina la Sofrese Film Production, ndio kampuni yenyewe kama nilivyosema, na kwa jina la filamu itakuwa ni Mapenzi na Shule. Ikitoka tu nitawatambulisheni mradi mpate kuiona. Naombeni sana support zenu, nahitaji sana commentary zenu, sababu ni kazi, ni ever ambayo inafanyikana na mwanadamu, haiwezi kosa utilafu. Endapo utaona kuna kitilafu, sema bwana 1 2 3, ongeza hiki, weka hichi, punguza hichi, ili tuzidi kufanya kazi nzuri. Hivyo nawaiteni sana kipindi ambacho kazi itakuwa iko tayari, mpate kunipokea vizuri, nitakuwa nimeshukuru. Asante.
Asante sana, lakini Mwanaweka inafika popote. Uvira unaweza kuwa hauna mashabiki, lakini wale wa Lubumbashi waka
Lubumbashi kweli nilikuwa niko nyuma sana ya kamera.
Ah, okay,
Lubumbashi nilikuwa niko nyuma sana ya kamera, sikutaka sana kuonekana ndio.
Asante. Labda tumalizie Sofrese kwamba kama kundi lolote linahitaji kufanya na wewe kazi, una masharti?
Sina masharti, mimi niko tayari.
Uko free.
Niko free kabisa.
Wakutafute tu.
Sisi tunahitaji support, kwa nini sisi tusisupport?
Yes. Mpenzi mtazamaji, nashukuru sana tena sana kwa dhati kuona kwamba umetupa muda wako wa kuweza kututazama na kutusikiliza pia. Hivyo basi nikwambie kitu kimoja, ukimaliza kabisa kutazama video yetu usisahau kusubscribe. Hapo chini kuna alama ya kengele, unaweza ukabonyeza kwa kuonyesha kwamba tayari ushakuwa mwanafamilia wetu, na usisahau kucomment chochote kuhusu mwaliko ambaye tulikuwa naye. Ataona comment kama kuna chochote utashauri, kama una cha kumuongezea, kama una cha kumwambia, inaweza kuwa inasaidia zaidi, na usisahau kushare ili wengine waweze kupata habari hii. Asante sana mpenzi mtazamaji, uwe na siku njema. Wako mtangazaji Lady Safna. Bye.